Kagame, utaoa lini kwanza?
Ndio. Bo, niko tayari kwa kumuoa. Mapato sina.
Eh, hapo umesema vizuri.
Ndio.
Na yani si umuoe dada Rose hata.
Me mapato
Mapato ndo hauna.
na mapato.
Okay, sawa.
Mimi na mawazo kuhusu hiki kijiji, lakini kwa nini nyoka inatumeza?
Aha. Sio la kuzungumzia.
Ndio ngoma ya kikao inasemeka kule.
Ngoma ya kikao?
Ndio.
Tena imefuata nini tena?
Kuna mkutano.
Twende, twende, twende kwa sababu chifu asitu.
Yani,
Ba. Tena hii.
Blaza, umesikia hiyo ngoma?
Nasikia hiyo ngoma.
Kuja tujielekeze hayo tu blaza.
Haya.
Asante kwa nyinyi wote kwa kuitika mwito wangu. Na shabaha kikao kuongelea mambo yanayopitika katika himaya yetu, hususi zaidi hii nyoka ambayo limejitokeza katika himaya yetu. Sisi kama wanaimaya hatuwezi kubali tuharibu jina la himaya yetu, na wazee wa zamani walitumikia hii himaya kwa utaratibu. So sisi vizazi hizi hatuwezi kukubali jina mbali litokee katika himaya yetu. Nikuongelea huu mtu mmoja, nadhani kila mtu anafahamu huyo kijana Boni.
Ndio.
Ndio. Shabaha kikao, nadhani kila mtu anafahamu wakati huyu kijana anatembea na nyoka. Hili ni swala la kujiuliza, je, hivi hili nyoka likianza kuwameza watu hapa kijijini, nyinyi mzani mnaweza kuwa salama kabisa? Kwa hiyo inatakiwa tuwe makini sisi kama wanaimaya wa hii kijiji. Nadhani hakuna mambo ya kueleza tena mengi kuhusu kijana. Kila mtu anafahamu.
Hamna cha heshima hapa. Kijana, unamzungumzia Bone. Mambo ya Bone bwana hayakuhusu. Ila ukiendelea kuyafuata we mwenyewe. Naijua hiyo. Cha kueleza wewe ni tatizo.
Kwa hiyo
bora damu imwangike. Hamna cha kuniuliza hapa.
Nadhani kila mtu ameelewa. Anatoka kuongelea saa hizi eti damu ya mwagike hapa kijijini. Ni swala la kujiuliza, je, hivi ni damu yangu au ya ule au sisi wanaimaya wote? Kwa hiyo kila mwanaimaya anatakiwa kuwa makini. Mkutano wa leo naweza kukatizia pale. Kama ngo, kama ngo, kama ngo.
Malkia wangu.
Naam, chifu wangu.
Ntempula mu ntempula tata.
Kama yomwe.
Chifu wangu, kuna taarifa mbaya.
Taarifa mbaya?
Ndiyo chifu wangu, tena katika hiki kijiji chetu.
Taarifa gani hiyo?
Ni taarifa kuhusu kaka Bon.
Bon?
Ndiyo malkia.
Bon kafanya nini?
Nilikuwa zangu nikichuma mboga, ghafla nikamwona kaka Bon. Nilipomfuatilia akafika kwenye makutano ya njia.
Alafu
Wakati aliinama chini akaanza kuchimba shimo. Nikamuuliza, kaka Bon,
Joka?
Naona bora ni waache. Ntempula mu ntempula tata.
Kama yomwe.
Chifu wangu.
Naam malkia.
Naona hii taarifa. Ila siku hizi watu wanaanza kuvuta bangi.
Sio
Inawezekana ni bangi.
Sio bangi kabisa.
Una uhakika chifu?
Na uhakika.
Kivipi yani?
Malkia, ili tukio lilitoka na ishakapita tangu zamani. Babu na babu wa babu yangu waliliona kabisa.
Kweli?
Ndiyo.
Sawa, ila chukua hatua kuhusu hili jambo ili watu wa kijiji wasiteketee sababu ya ile joka.
Najua mwenyewe ndalimaliza kabisa.
Ya chifu wangu.
Kuja mkanisaidieni.